Naam, hii ni sehemu ya 10 ya mwisho kabisa msikilizaji ya msimu wa kwanza. Simulizi yetu tamu iitwayo Scandal, yani Kashfa. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo watu wakaenda kujiuliza ilikuwaje kuwaje mpaka Mathayo Mulumbi akawa ameondolewa pale kituo cha polisi na kupelekwa gereza la Kiwangwa. Bado kuna ukakasi katika suala hili David, na ukakasi upo katika uharaka wa kumhamisha Mathayo Mulumbi kutoka kituo cha polisi kwenda gerezani, akasema Rita. Rita, kuna kitu ambacho unakizunguka hapo na hutaki kukiweka wazi. Hebu naomba nikusaidie kukiweka wazi. Rita ana mashaka na mkuu wa jeshi la polisi kwa maelekezo yake ya kumhamisha Mathayo. Exactly, akasema Rita. Nini hasa wasiwasi wako Rita? Akauliza David. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita ya 9. Hebu tumalize kwa staili kama hii hapa. Patrick CK ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Unajua wapi kwa kuipata simulizi na nyingine nyingi mpya. Tuendelee kwanza kujua nini kilijiri katika sehemu ya 10 tukiwa tunamaliza msimu wa kwanza. Lakini msimu wa pili, kwa kukumbusha tu kusisitiza kwamba ndani ya S-Mix hapo kwa mpaka mwisho. Lakini Simulizi Mix umeshaanza tayari. Hiyo naongelea application ya Android inayopatikana pale Google Play Store. Tuende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji, hii ikiwa ni sehemu ya 10. Scandal, skandali, kashfa. Tunaendelea. Nini hasa wasiwasi wako Rita? Akauliza David. Ni kuhusiana na uharaka wa kumhamisha Mathayo na uwepo wa kiongozi mkuu wa jeshi la polisi wakati Mathayo akiwa anahamishwa. Hii imewahi kutokea hapo kabla? Rita kauliza. IGP anaweza kuwepo sehemu yote ile, kwani polisi wote wako chini yake. Hivyo si kitu cha ajabu kuwepo wakati Mulumbi akiwa anahamishwa. Akasema DCI David Chamwino. Jamani, mbona naomba tumlizishe tu Rita, yeye bado anadukuduku tu na swala hili. Napendekeza tumfanyie uchunguzi IGP, tujiridhishe. Po, mtalifanyia kazi hili jambo. Fuatilieni mazungumzo yote ya IGP kwa siku ya leo na kufahamu watu wote ambao walikuwa wanawasiliana nao ili tuone kama anahusika kwa namna yote ile na jambo hili, akasema Kasiano. Sasa mkuu alifanyia kazi hilo. Alafu kuna yule mgonjwa Zawadi Mlola ambaye bado yuko hospitali. Alimpigia simu Mathayo Mulumbi akamtaka kaonane naye hospitali, kuna mambo alikuwa anataka kumueleza. Nini maelekezo yako? Akauliza Po. Mtoeni pale hospitali, hakikisheni anawaeleza kila alichomueleza Mathayo Mulumbi. Mkishapata maelekezo yake muweni, akasema Kasiano. Kikao kiliendelea na mikakati kadhaa iliwekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanampata Mathayo Mulumbi. Mathayo Mulumbi mwenyewe sasa alihamishiwa nyumbani kwa Zalina kama ilivyokuwa ameshauri. Thank you so much ladies kwa haya mlionifanyia. Ninyi ni mashujaa wangu, akasema Mathayo akiwa yuko sebuleni kwa Zarina. Mathayo, kwa sasa hivi endelea kupumzika, tukuandalie chakula kisha. No thank you Zali. Huu ni muda wa kazi, chakula baadaye. Mathayo, need to eat first. Akasema Ruby kwamba nahitaji kula kwanza. Thank you ladies. Naomba tusipoteze muda, najua kwamba hamkuniokoa ili kuja kunificha bali kuendeleza ile kazi ambayo tukushaianza. Ruby, naamini tayari umekwisha mueleza Zali kila kitu kinachoendelea. Ninafahamu kila kitu tayari, akasema Zari. Good. Tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Wale jamaa baada ya mpango wao kushindwa kufanikiwa, lazima wataongeza nguvu zaidi katika kujiimarisha na kuhakikisha kwamba sio kikwazo na hatari kwao. Mambo yatakuwa ni magumu kuliko ilivyokuwa awali, hivyo tujiandae. Ruby, kwa upande wako kuna chochote kile ambacho umekipata zaidi pale tulipokuwa tumeachia? Akauliza Mathayo. Ndio Mathayo, ulinipa kazi ya kudukua simu ya kamishna Chambao na nilifanya hivyo. Nikafanikiwa kunasa mazungumzo kati yake na mtu ambaye hakutaja jina lake, lakini alijitambulisha kwamba yeye ndiye mwenye video chafu ya mke wake na akatishia kuisambaza video hiyo kama Chambao hatatekeleza kile alichokuwa anamueleza. Akasema Ruby na kufungua kompyuta yake akacheza mazungumzo yale ya kamishna Chambao na yule mtu ambaye alikuwa anamtaka mkabidhi Deusi kwao. Nilijua tu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini mzee yule akaamua kufanya vile naye? Kwa nini sasa asingewasiliana na mimi na kunieleza ukweli? Ingetusaidia sana kuweza kuwapata hao jamaa, akasema Mathayo. Nilipopata mazungumzo haya nikakutafuta simu ili kujulisha, lakini hakuwa akipatikana, akasema Ruby. Wakati nilikuwa nimekwisha ingia katika mtego wa wale jamaa na nilikuwa nipo katika mikono ya polisi. Waliponikamata walichukua simu yangu na kila kitu nilichokuwa nacho, na ndio maana sikuweza kabisa kupatikana tena hewani. Naamini utatueleza nini ambacho kilichotokea, lakini kabla ya hapo kuna jambo nataka kuweza kufahamisha, akasema Ruby. Baada ya kutafuta simuni bila mafanikio, tuliamua kulala tukitegemea kwamba tutaonana kesho asubuhi, lakini usiku wa manane ukaingia ujumbe katika simu yangu kutoka kwa mtu nisiyemfahamu, akasema Ruby na kumuonesha Mathayo ujumbe ule wa yule mtu. Baada ya kupokea ujumbe huo kutoka kwa mtu ambaye nimempa jina la Zero, Tujadiliana na Fabian, tukaamua kutokudharau ujumbe ule, hivyo nikaondoka mimi na watoto usiku ule ule kwenda mafichoni. Leo asubuhi akanitumia tena ujumbe mwingine. Akasema Ruby na kumuonesha Matayo ujumbe ambao mwingine ambao alikuwa ametumiwa na Zero, akamtaka ajifiche. Baada ya kupata ujumbe huo, sikuwa na namna nyingine, nikalazimika kuomba msaada kutoka kwa Rais Festus na akakubali, na ndipo tulipokuwa tumeandaa mpango wa kuweza kuokoa kwa kuwatumia makomando wa SNSA. Kwa ufupi hivyo ndivyo ilivyokuwa hadi sasa hivi. Akasema Ruby, na Matayo akavuta pumzi ndefu kabla hajasema lolote lile. Zari akarejea akiwa na sahani iliyokuwa imejaa nyama za kuku. Guys, tuendelee na mipango huku tukiwa tunapata nyama, tunahitaji nguvu. Akasema Zarina. Thank you Zari. Akasema Matayo. Kwa upande wako nini ambacho hasa kilichotokea? Mara mwisho ulipokuwa umenipigia simu niambia kwamba unakwenda kumtazama Zawadi, halafu ukaniambia kwamba tena kuna kitu ambacho ulikuwa umekipata kinaweza kutusaidia. Baada ya hapo hatukuwasiliana tena, akasema Ruby. Nilionana na Zawadi akaamua kunieleza ukweli kwamba Naomi Bambi si jina halisi la yule msichana ambaye alimchoma sindano ya kumuharibu akili, bali jina lake halisi alikuwa anaitwa Zoe, something like that, akasema Matayo. Anadai kwamba analo faili lenye taarifa za kumhusu Zoe na amenielekeza mahala alikolificha ndani ya nyumba yake ya zamani. Kwa kuwa sikuwa na vifaa vya kuniwezesha kuweza kuingia mle ndani usiku ule, niliamua kwenda nyumbani kuchukua vifaa na nilipofika ndipo nikakamatwa na polisi. Tukilipata hilo faili tunaweza kufahamu mengi sana kuhusiana na huyo msichana. Hukupata picha yote inayofanana na ile picha ambayo nilikuwa nimeichora ya Naomi? Akauliza Matayo. Nimejaribu lakini sijaweza kupata picha wala taarifa zote zile kuhusiana na Naomi Bambi. Imekuwa ni vizuri tumefahamu kwa jina lake jingine kwamba ni Zoe, labda tujaribu kuweza kumtafuta kwa kutumia jina hilo la Zoe, akasema Ruby. Natakiwa kwenda katika ile nyumba ya Zawadi ya zamani na kulichukua faili ambalo lina taarifa za Zoe. Baada ya kulipata, litatusaidia kuweza kumfahamu huyo msichana ambaye sakata hili lote limeanzia kwake. Right now? Akauliza Zari. Yes, right now. Akimaanisha sasa hivi. Nahitaji silaha na usafiri. Una silaha gani hapa kwako? Akauliza Matayo. Ninazo baadhi ya silaha, akasema Zarina na kuondoka kwenda kuleta silaha alizonazo. Matayo, unajua kwamba hutaki kupumzika hata kidogo kabla ya kwenda huko? Akauliza Ruby. Nina majeraha na ninahisi maumivu hasa katika mguu wa kushoto, lakini hatuna muda wa kupumzika. Wale jamaa hawalali na wanakesha wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanazuia mipango yote inayofanywa dhidi yao, hivyo na sisi pia hatupaswi kulala. Tunapaswa kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunafahamu ni akina nani. Akasema Matayo. Na Zari akarejea akiwa na sanduku lenye silaha. Matayo akachukua bastola mbili. This is embarrassing, akasema Matayo. Nini Matayo? Zari akauliza. Do you have any new t-shirt? Hii fulana yangu aisee imechoka sana. Akasema tena. Zarina akatabasamu akaenda chumbani kwake na kurejea na fulana nne. Matayo akavua fulana aliyokuwa ameivaa na Zarina akaonesha mshtuko kutokana na mwili wa Matayo kujaa makovu ya majeraha aliyowahi kuyapata. Matayo hakumjali, akachagua fulana moja iliyomtosha vizuri, alafu akajaribu kutembea kidogo na kuhisi maumivu makali katika mguu wake wa kushoto. Are you okay Matayo? Akauliza Ruby. I'm fine, akajibu Matayo. Sasa naweza kwenda. Ninyi mtabaki hapa? Tutawasiliana vipi kama kukiwa na tatizo lolote? Akauliza Matayo. Matayo, I'm going with you, akasema Zarina. Zari, please, this is a war. Akimaanisha kwamba hii ni vita, tafadhali. Watu tunaowatafuta ni wauaji na hawana huruma hata chembe. Yaani kuja hapa kwako tayari tumesha kuweka katika matatizo, hivyo sitaki kuweka katika matatizo zaidi, akasema Matayo. Matayo, naiongoza idara nyeti kabisa hapa nchini ambayo jukumu lake ni kupambana na watu kama hao. Usinione mimi hivi kazani kwamba siwezi kazi. Nimepewa ukurugenzi wa SNSA kwa kuwa nimepitia mafunzo ya kutosha na naifahamu vyema kabisa kazi. Huwezi kwenda peke yako huko Matayo. Nitaongozana na wewe, akasema Zarina na kwenda chumbani kwake, akabadili mavazi aliyokuwa amevaa, akavaa suruali inayofanana na sare za jeshi, akavaa na fulana ya kuzuia risasi, kisha akavaa koti jeusi na kofia. Akachukua kofia nyingine akampelekea Matayo. Ruby, hii ni simu yangu, utabaki nayo kwa ajili ya mawasiliano. Usipokee simu yoyote zaidi ya simu nitakayokuwa nimekupigia mimi. Kama utataka kuwasiliana nasi pia utapiga katika namba hizi hapa, akasema Zari na kumwelekeza Ruby, kisha wakaondoka kuelekea katika nyumba ya Zawadi Mlola, Zari akiwa ni dereva. Kwa muda gani umekuwa katika kazi hii? Akauliza Matayo akiwa garini. Nina miaka 7 sasa katika hii kazi. Nimepata mafunzo nchini Urusi na China. Vipi kuhusu wewe, kwa muda gani umekuwa katika kazi hii? Ni muda mrefu, nusu ya maisha yangu hapa duniani nimekuwa katika hii kazi, akajibu Matayo. Akapishana na gari mbili za askari polisi wakiwa doria, na Matayo akaziweka sawa bastola zake. Askari kadhaa wamefariki katika lile shambulio, hivyo kuna doria kubwa sana leo kuwatafuta watu waliofanya tukio lile, lakini usiwe na hofu, nitakufikisha kokote kule unakotaka kwenda, akasema Zari.
Thank you. Nimewaweka katika hatari, lakini jambo hili ni muhimu mno. Hawa jamaa ni watu hatari sana na wanatumia nguvu kubwa kujificha wasijulikane, na hii ndio inayonipa nguvu ya kuweza kutaka kuwatafuta na kuwafahamu zaidi. I will protect you. Akimaanisha kwamba nitakulinda, alisema Matayo. Kwa namna walivyoandaa lile tukio wakikuhusisha na dawa za kulevya na mauaji, ni wazi kabisa wa jamaa wana uwezo na mtandao mkubwa sana. Ninahisi hata ndani ya jeshi la polisi tayari wana watu wao, akasema Zarina. Lazima ni mtandao uliopenyeza mizizi sehemu mbalimbali muhimu, na ndio maana mambo yao yanafanikiwa sana. Tutafahamu na mtandao wao wote, hakuna atakayebaki, akasema Matayo. Matayo alimueleza Zari sehemu ya kuegesha gari. Mara tunakwenda si mbali sana kutokea hapa. Utabaki garini, mimi nitakwenda mahali hapo kwenda kuchukua faili, ndani ya dakika chache tu nitakuwa nimesharejea, akasema Matayo. Matayo, sikuambatana naye kwa ajili ya kuwa dereva wako, bali kufanya nawe kazi, hivyo tunakwenda pamoja huko katika hiyo nyumba kwenda kuchukua faili, akasema Zarina. Fine, akasema Matayo. Wakashuka kisha wakaanza kutembea kwa miguu kuelekea katika nyumba ya Zawadi Mlola. Walipita nyumba kadhaa na hatimaye wakafika katika eneo fulani hivi. Kulikuwa na mwangaza hafifu, kwani nyumba mbili hazikuwa zikiwakata. Nyumba yenyewe ni ile pale. Get ready. Wakati mimi nikiwa nafungua kufuli la geti, wewe utakuwa ukihakiki usalama. Nyumba hii haijakaliwa na mtu kwa miaka kadhaa, hivyo basi majirani wakisikia geti inafunguliwa wanaweza wakapata na ushawishi wa kujua nani ambaye alifungua, akasema Matayo. Kisha wakatembea kwa tahadhari hadi katika geti. Matayo aliguna baada ya kuona alama za matairi ya gari pale getini. Matayo akachukua vifaa vya kufungulia makufuli akaanza kazi ya kufungua kufuli ambalo halikuchukua muda mrefu likafunguka. Akalisukuma geti akaingia ndani, akatoa kurunzi kumulika kwani kulikuwa kuna giza. Wakitembea kwa tahadhari kubwa wakaukaribia mlango wa kuingilia sebleni. Matayo akatoa ufunguo wa bandia na alipokuwa anataka kuchomeka katika kitasa akiamini kwamba mlango umefungwa, akashtuka baada ya kugundua mlango ule haujafungwa. Mbona mlango uko wazi? Akajiuliza. Inawezekana vibaka walivunja mlango wakaingia na kuiba, akawaza, na kwa tahadhari kubwa kaufungua mlango ule wakaingia ndani. Sebuleni hakukuwa na kitu hata kimoja zaidi ya makaratasi ambayo alikuwa amesambaa sakafuni. Sebule mbona tupu? Akauliza Zari. Ah, vibaka wamekomba kila kitu ndani, akajibu Matayo, kisha akaanza kupiga hatua kuelekea katika mlango wa chumba cha kulala. What is the file? Akauliza Zari. Katika chumba cha kulala, akasema Matayo huku akiwa anasukuma mlango wa chumba cha kulala, na mara taa ikawaka mle chumbani, na Matayo akapatwa na mshtuko mkubwa baada ya kumwona mwanamke akiwa amefungwa katika kiti. Miguu yake ikafunga breki ya ghafla, mwili ukazidi kumsisimuka baada ya kugundua kwamba yule mwanamke ni Zawadi Mlola akiwa amefungwa bomu mdomoni. Zawadi, akasema Matayo kwa mshangao sana. Zawadi aliguguma tu, hakuweza kuzungumza kwani alikuwa amebandikwa gundi kwa karatasi mdomoni. Jesus Christ, akasema na kumshtua Zarina ambaye naye alisogea karibu akachungulia kitu kilichomshtua Matayo. Zarina alihisi kama haja ndogo inataka kumtoka baada ya kumwona mwanamke akiwa amefungwa kitini huku akiwa na bomu. Zawadi akaendelea kuguna. Zari, we must save her, akasema Matayo. Matayo, this is very dangerous. We have to try. We can't leave her like this, akasema Matayo. Una utaalamu wa kutegua mabomu? Akauliza. Nina utaalamu kidogo, I will try to save her, akasema Matayo na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani. Zawadi akaendelea kuguna. Shh, stay tight Zawadi, I'm going to help you, akasema Matayo na kuanza kumsogelea Zawadi. Matayo akaita Zari, lakini Matayo hakumjali, akaendelea kumsogelea Zawadi akiwa katika tahadhari kubwa sana. Taratibu akabandua gundi iliyokuwa imebandikwa mdomoni. Matayo, go run, akapiga kelele Zawadi. Stay calm Zawadi, we are going to help you, akasema Matayo. Matayo, tayari wanajua kwamba mko hapa, huu ni mtego, tazama juu ya mlango, akasema Zawadi, na Matayo akageuka na kutazama juu ya mlango ambako aliona kidude kikiwa kinawaka taa nyekundu. Ilikuwa ni kamera. Zawadi, faili liko wapi? Akauliza Matayo. Wamelichukua, akajibu Zawadi, na Matayo akajihisi kama nyundo inagonga kichwa chake, mara akapata wazo. Naomi Bambi, jina lake halisi ni nani? Akauliza haraka haraka. Zoe Adam Watwila ndio jina lake. Matayo, wametega ile kamera ili kuweza kuangalia kila anayeingia, akasema Zawadi, na Matayo akasikia mlio fulani hivi kutoka katika ile fulana yenye bomu aliyokuwa amevalishwa Zawadi, na kwa kasi ya umeme aligeuka na kuruka akatoka ndani ya kile chumba. Zariran, akasema Matayo, na mara tu alipokuwa malizia kutoa mguu sebleni ukasikika mlipuko, akamrukia Zari na kumwangusha chini. Zilipita sekunde kadhaa kisha Matayo akajaribu kuvuta mguu lakini ulikuwa umekandamizwa na tofali.
Akasogeza matofali yale haraka haraka, akatazama mguu wake ulikuwa unavuja damu. Bado kulikuwa na vumbi kubwa eneo lile na moshi. Zali, Zali, akaita Matayo na Zali akainua kichwa. Are we safe? Akauliza Zali akiwa amechafuka vumbi. Mwili ulikuwa unamtetemeka. We have to go Zali. Umeumia sehemu? Akauliza Matayo akijaribu kumuinua. Nahisi ganzi kwenye mguu, akasema Zali. Matayo akamsaidia kunyanyuka kisha wakatoka. Mguu wa kulia wa Matayo ulikuwa unavuja damu. Mlipuko ule ulipelekea watu wafungue milango ya nyumba zao kutazama kuna nini kimetokea. Jitahidi Zali tuondoke eneo hili kabla watu hawajaja na kunitambua, kwani taarifa zangu zimesambaa kila mahali, akasema Matayo akiwa na bastola huku mkono wa kishoto akimtegemeza Zali ambaye alikuwa akitembea kwa kuchechemea. Walifika katika lao, Matayo akashika usukani wakaondoka. Oh, thank you Lord, akasema Zali na kuvuta pumzi ndefu. That was a close to death, akasema Zali kwamba ile ilikuwa karibu sana na kifo. Yeah, akasema Matayo. Ndio maana nilikutahadharisha awali kwamba hii ni vita. Hawa jamaa wamejipanga vilivyo kukabiliana na sisi, na kwa tukio wamedhihirisha namna jinsi walivyo ni hatari sana. Walifahamu lazima nitakwenda pale, hivyo wakajiandaa kunimaliza. Maskini Zawadi, akasema Matayo. Unajua ilikuwaje msikilizaji? Saa mbili zilizopita mambo yalikuwa hivi. Saa mbili zilizopita, moja kati ya ghala la kuhifadhia dawa la hospitali ya Kitahila lilianza kuwaka moto na kuzua taharuki kubwa hospitalini pale. Watu wakaanza kukimbia hovyo kujaribu kuzima moto ule ambao haukujulikana chanzo chake nini. Askari wawili wakiwa wako nje ya chumba alimolazwa Zawadi, mara akatokea jamaa aliyevaa koti jeupe kama daktari, akawaomba askari wale wakasaidia katika tukio lile, kwani kuna watu walikuwa wanataka kutumia nafasi hiyo kuweza kuiba dawa. Askari wale bila kujua kama ule ulikuwa ni mtego, akatoka haraka haraka na bunduki zao kuelekea mahala unakowaka moto. Mara tu walipokuwa wameondoka, watu wanne wakafika katika chumba alimo Zawadi, na haraka haraka mmoja wao akamziba pua kwa kutumia kitambaa kilichokuwa na dawa maalum, na Zawadi akapoteza fahamu, kisha wakamtoa mle ndani wakaondoka naye. Hakuna aliyekuwa ameweza kuwatilia shaka, kwani kulikuwa na hekaheka kubwa sana pale hospitali. Jamaa wale wakamuingiza Zawadi katika gari kisha wakaondoka wakiwaacha watu wakiendelea kujinajitahidi za kuzima moto. Zawadi akapelekwa katika nyumba fulani hivi, akashushwa garini na kuingizwa ndani, akawekewa chupa fulani hivi puani, akapiga chafya mfululizo. Pole sana Zawadi, akasema jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa na ndevu nyingi. Jamani, mbona naombeni msiniue, akalia Zawadi baada ya kuziona sura za wale jamaa. Sikiliza Zawadi, hatutakuua kama utatueleza ukweli. Uko tayari kabisa kusema ukweli? Niko tayari, nitaeleza kila kitu, akasema Zawadi huku akitetemeka. Good, jana usiku ulimuita Matayo Mulumbi hospitali. Nini ulimueleza? Akauliza yule jamaa mwenye ndevu. Tafadhali jiokoe tu mwenyewe kwa kusema ukweli, ama sivyo tutakuua Zawadi, akasisitiza yule jamaa. Ni kweli nilimpigia simu Matayo na kumtaka aje hospitali. Nilitaka tu nimueleze ukweli kuhusu Naomi Bambi. Hicho ndicho nataka kukifahamu. Ulimueleza nini? Ni kuhusu faili. Faili lipi hilo? Faili lenye maelekezo ya Naomi ambalo nilikuwa nimelihifadhi pale nyumbani kwangu. Nikamueleza kwamba kalichukue. Wale jamaa wakamchukua Zawadi hadi katika makazi yake ya zamani. Akaonyesha mahali alikuwa ameficha ile faili ambalo bado Matayo hakuwa amelichukua. Asante Zawadi kwa faili, lakini pamoja na hayo bado hatutakuacha hai. Wewe na wewe shetani mwenzio lazima mfe, akasema yule jamaa. Kisha Zawadi akazibwa mdomo kwa gundi, alafu akafungwa barabara katika kiti, na mara jamaa mmoja hivi akaingia mle ndani akiwa na fulana ambayo iliyofungwa milipuko akavalishwa, halafu ikategwa kamera ya siri ya kuwawezesha kuona kila atakayeingia mle ndani. Kwa hili Zawadi itakutana huko mbele ya safari, akasema yule jamaa, kisha wakaondoka. Tunahakika Matayo lazima atafika hapa kuja kulifuata faili ile, na akifika tu hapa hatatoka hai. Leo ni mwisho wake, akasema yule jamaa wakiwa hapo garini. Mlango wa mabusu alimokuwamo rais mstaafu Dr. Fabian Kelolo kafunguliwa, akaingia mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai David Chamwino. David, akasema Dr. Fabian akishangaa kidogo kwa David kumfuata usiku ule. Dr. Fabian, usishangae kuniona hapa muda huu, sasa saa 24 sisi tuko kazini, akasema David. Unataka nini usiku huu? Umekuja kunitoa nirudi nyumbani? Akauliza Dr. Fabian, na Dr. David akacheka kidogo. Kurudi nyumbani bado Dr. Fabian, hata hivyo kuna jambo ambalo nataka kujadili mimi na wewe. Inawezekana bado hujapata taarifa, lakini Matayo Mulumbi ambaye tulikuwa tunamshikilia kwa makosa ya dawa za kulevya na mauaji ametoroshwa jioni ya leo na watu wasiojulikana. Ruby, huyu lazima ni Ruby tu amefanya jambo hili, akawaza Dr. Fabian. Dr. Fabian, katika mahojiano yetu leo asubuhi ulificha kuhusu ushirikiano wako na Matayo, na hili itufanya tuweze kuamini kwamba unahusika katika mauaji yale ya David Mtegi. Kwa ushahidi uliopo unatosha kabisa kuweza kuingiza katika kesi mbaya kabisa ya mauaji na dawa za kulevya. Dr. Fabian, hii hapa ni kashfa kubwa sana kwa mtu mwenye heshima kubwa kama wewe. Nataka kulimaliza hili jambo kimya kimya, ikiwa ni pamoja na kuweza kufuta ushahidi wote unaokuangamiza katika kesi hapa, lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani? Akauliza Dr. Fabian. Nataka utusaidie kumpata Matayo Murumbi. Leo sisihusiki na jambo lolote ile katika haya ambayo nayo tumewajua, na jingine ni kwamba sifahamu alipo Matayo Murumbi, akasema Dr. Fabian. Katika maelezo yako asubuhi ulisema kwamba mkeo ni mtu wa karibu sana na Matayo Murumbi. Tunaweza kumtumia wewe kufahamu mara alipo Matayo Murumbi, akasema David. Ni kweli mke wangu na Matayo ni watu wa karibu sana, lakini hawezi kushiriki katika mpango huo wa kumteka Matayo, akasema Dr. Fabian. Na David akatoka. Baada ya dakika chache akarejea na kumpatia Dr. Fabian simu yake. Mpigie mke wako, akasema David. Hapana, siwezi kumpigia, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, nina nia ya dhati kabisa kukusaidia katika jambo hili, lakini siwezi kabisa kukusaidia kama na wewe hautatupa ushirikiano wa kumtafuta Matayo Murumbi. Dr. Fabian, nakufahamu wewe ni mtu safi kabisa na nataka sana kuweza kusaidia kuweza kuondoa katika kesi, lakini lazima na wewe unisaidie tuweze kumpata Matayo na mzigo wote ubaki kwake. Tafuta namna yote ya kuweza kumpata mke wako ambaye tunaamini kabisa kwamba anaweza kuwa na mawasiliano na Matayo Murumbi, akasema David. Na Dr. Fabian akawaza mawazoni, siwezi kumuuza Ruby hata kama itanigharimu kwenda gerezani. Na hakika ni yeye aliyefanya tukio hili la kumteka Matayo, na kwa pamoja lazima watahakikisha kwamba wanawapata wa jamaa, akawaza Dr. Fabian. Dr. Fabian akaita David. David, kama unataka kunisaidia, nisaidie tafadhali, lakini siwezi kabisa kumuingiza mke wangu katika jambo hili, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, nakuomba kwa mara ya mwisho tusaidie kuweza kufahamu mahali alipo mkeo ili tuweze kumtafuta na kujua kama ana mahusiano na David Mulumbi, na wewe ubaki kuwa huru. Endapo kama utashindwa kutusaidia juhudi za kumsaka na kumpata Matayo Mulumbi na kuhakikisha Dr. Fabian, mambo yatakuwa mabaya sana na nitashindwa hata namna ya kuweza kusaidia. Nikuonyesha zile video ambazo zinaonesha ukiwa na Matayo Mulumbi. Ni ushahidi mkubwa sana ambao unaweza kuangamiza Dr. Fabian, akasema David. David, nani aliyekupatia video zile? Akauliza Dr. Fabian. Siwezi kuambia ni kina nani. Kwa kuwa umeshindwa kutoa ushirikiano, utaendelea kusota tu hapa, na kuanzia kesho mashtaka yataanza kuandaliwa na utafikishwa mahakamani kwa kushirikiana na Matayo Mulumbi katika mauaji ya watu wawili, akasema David na kutoka. Pamoja na nia ya jamaa kutaka kuniangamiza, lakini namwamini sana Matayo Mulumbi. Kama ametoroshwa basi lazima ni mpango wa Ruby, na kama anashirikiana na Ruby lazima watahakikisha kwamba wananitoa katika kitanzi hiki. Lazima watafanya kila lililo ndani ya uwezo wao kuniokoa mimi. Hawa watu ni wabaya sana. Mtandao wao ni mkubwa na lazima tuwafahamu ni akina nani wanachokifanya hadi wanatumia nguvu kubwa namna hii kuweza kuwadhibiti wale wote ambao wanawafuatilia, akawaza Dr. Fabian. Hebu mpe tano Dr. Fabian hapo kwa ajili yangu msikilizaji. Matayo na Zari wakarejea na kumshtua Ruby kwa namna walivyokuwa wametapakaa mavumbi, huku kila mmoja akiwa na majeraha yake. What happened, Matayo? Akauliza Ruby kwamba nini kilitokea. Tumsaidie kwanza, Zari ameumia sana, akasema Matayo. Na Zarina akamuelezea Ruby mahala kilipo kisanduku cha huduma ya kwanza. Haraka haraka akakileta, kisha Matayo akaanza kumhudumia Zari majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Baada ya kumganga Zari, Ruby naye akamganga Matayo majeraha na kisha akamueleza Ruby kile kilichotokea. Vita inazidi kupamba moto, akasema Ruby. Kama ilivyo kawaida yao hawa jamaa, muda wote wanakuwa wako mbele yetu na kuvuruga kila kitu ambacho tunachokifanya, akasema Matayo, na ukimya ukapita. Tumerudi pale pale tulipokuwa, akasema Zarina. Hapana, akasema Matayo, na wote akageuka akamtizama. Hatujarudi nyuma, tunasonga mbele japo kwa hatua ndogo. Vita hii ni ngumu, lakini kadri wanavyofanya jitihada kuturudisha nyuma ndivyo wanavyojikuta wakiwa wanatupeleka mbele zaidi. Matayo akanyamaza kidogo baada ya kumuona Zari akiwa amefumba macho akaisema akiusema maumivu. Zari, haya ndio maisha yetu. Utatusomea kwa kuingiza katika dunia yetu, lakini unapaswa nawe pia ujifunze kuishi maisha yetu, akasema Matayo. I'm fine Matayo, sio na wasiwasi wowote, akasema Zari. Good, akasema Matayo, na ukimya mfupi ukapita. Faili hilo alilolichukua lingekuwa na msaada mkubwa sana kwetu, akasema Zari. Kabla bomu halijalipuka, Zawadi alijinitajia jina halisi la Naomi Bambi. Anaitwa Zoe Adamu Watwila, akasema Matayo. Hapo ni pazuri kabisa pa kuanzia, akasema Ruby. Zoe ni jina lake, lakini Adamu Watwila ndiye mzazi wake. Ruby, anza kumtafuta Adamu Watwila kumfahamu mahali alipo.
Akasema Matayo, na Ruby bila kupoteza muda akaanza kucheza na kompyuta yake. Wakati Ruby akiendelea na zoezi la kutafuta taarifa za Adam wa Twila, Zali akatoka nje. Are you sure she will be okay? Akauliza Ruby. She will be fine. Anaonekana hajawahi kabisa kukutana na mikiki mikiki kama hii. Ngoja nikamtizame. Akasema Matayo na kutoka akamfuata Zali, akamkuta akiwa amekaa kibarazani akionekana kuwa na mawazo mengi sana. Can I sit? Akauliza Matayo, na Zali akatikisa kichwa kukubali. Matayo akaketi karibu yake. Zari, I know you. Matayo, I'm fine. Akajibu Zali kabla Matayo hajamalizia alichokuwa anataka kusema. No, you're not. Akamaanisha hapana, wewe sio mzima. Tukio lile limekushtua sana na kuogopesha sana. Akasema Matayo, na ukimya wa sekunde kadhaa ukapita na macho ya Zali akaanza kudonesha machozi. Please don't cry. Akasema Matayo kwamba usilie tafadhali. Matayo, that was so close to death. Akasema kwamba ilikuwa ni karibu sana na kifo, sikujua kama tungekuwa tuko hai hadi sasa hivi. Akasema Zari. Hawa watu ni magaidi? Akauliza. I don't know yet. Akajibu Matayo kwamba bado sijajua. Matayo, hawa watu ni magaidi. Kitendo alichokuwa amekifanya usiku wa leo ni cha gaidi, kumfunga bomu yule mwanamke na kisha kumlipua. Ndivyo anavyofanya magaidi, akasema Zari. Nimekuwa nikipambana na magaidi kwa miaka mingi sana hapa ndani na hata nje ya nchi. Nafahamu kabisa mbinu zao na nafahamu kabisa wanavyokuwa wanajipanga na mipango yao. Lakini hawa jamaa kwa namna wanavyofanya mambo haya ni hakika kabisa kwamba sio magaidi. Kilichotokea usiku ni kwamba walikuwa wamefanikiwa kumteka Zawadi ambaye alikuwa yuko hospitali, ingawa sijui waliwezaje kwa sababu kulikuwa kuna askari polisi walikuwa wanamlinda. Baada ya kumpata ni hakika kabisa walimtesa na akawaambia kuhusiana na ile faili ambalo alikuwa amenielekeza kwamba nikalichukua, na baada hapo ndipo walipomfunga lile bomu, kwani walijua kabisa kwamba lazima nitakwenda pale kulifuata. Akasema Matayo na kukaa kimya kidogo. Zali, mambo kama haya yataendelea kutokea kadri ninavyokuwa naendelea kupambana na hawa watu. Hivyo nataka nipate jibu lako kama utakuwa tayari kuendelea kushirikiana na sisi. Kama hautakuwa tayari nitaelewa na tutaendelea mimi na Ruby. Akasema Matayo. Zikapita sekunde kadhaa za ukimya, Zali akasema amin, akimaanisha kwamba niko tayari. Thank you so much. Akasema Matayo na ukimya ukatawala. Matayo, how come you are not scared to die? Akauliza Zari, kwa inawezekanaje uogope kufa? Kwa nini umeuliza hivyo Zari? Matayo naye akauliza, you saw a woman with a bomb, lakini bado ukamfuata bila hata kuonesha uoga wowote ule. Aren't you scared to die and leave your family alone? Akauliza Zari kwamba uogopi kufa na kuacha familia yako peke yake kwa sababu uliona kabisa mwanamke ana bomba lakini ukamfuata. Akauliza Zari na Matayo akatoa kicheko kidogo. Scared to die? Akauliza Matayo. I'm not scared to die. Katika kila mission ambayo ninakuwa naifanya inamtanguliza Mungu anilinde zaidi ya watu wote waovu hawa. Hivyo kama ikitokea nimekufa basi ni mapenzi yake. Katika mission ili ufanikiwe usiwaze sana kuhusiana na kifo. Jitoe mwanga, pita hata pale ambapo wengine hawawezi kupita. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa Matayo. Akajibu Zari na ukimya mwingine ukatanda. Do you have a family? Akauliza Zari. 4 children. Akajibu Matayo kwa ufupi. A wife? Divorced. Akimaanisha kwamba tumepeana talaka. Alijibu tena kwa kifupi. Oh, so sorry. Akasema Zari. Zari, let's not talk about that. Twende tukamtizame Ruby kama kuna kitu ambacho amekipata kuhusu Adamu wa Twila. Akasema Matayo, ukarejea kwa Ruby. Everything okay? Ruby akauliza. Yeah, everything is fine. Umepata chochote kile kuhusu Adamu wa Twila? Akauliza Matayo. Ndio, Adamu wa Twila alikuwa ni mchungaji akihudumu katika kanisa la Wokovu. Yeye na mke wake walifariki dunia kwa ajali ya gari wakiwa safarini kuelekea Morogoro. Hakuna taarifa nyingine za kumhusu yeye. Akasema Ruby. Mwendelezo wa vifo. Naamini vifo vya wazazi wa Naomi ni mwendelezo wa hawa jamaa katika kuficha mambo yao. Kitu gani ambacho alikifahamu huyu Naomi ambacho kimesababisha watu wote hao kupoteza maisha? Akauliza Matayo na kimya mfupi ukapita. Kwa sasa hivi imekwisha kuwa usiku, tupumzike na kesho asubuhi tutaanzia nyumbani kwa mchungaji Adam. Yawezekana kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukayafahamu kuhusiana na Naomi. Kwa usiku tupumzike hadi kesho. Imekuwa ni siku ndefu yenye matukio mazito sana. Akasema Matayo. Kuna yote ambaye anahitaji chakula? Akauliza Zari. I'm hungry. Akasema Matayo na Zarina akikoni. Ruby akachukua simu yake maalum akapiga na kutaja namba zake za utambulisho akaunganishwa na rais. Hello. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, habari za usiku? Nzuri kabisa Ruby. Nina hamu sana kutaka kujua kile kinachoendelea hadi sasa hivi. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kwa sababu naendelea kupanga mikakati kadhaa na hakuna hatua iliyopigwa, nadhani kwamba kuanzia kesho mambo ndipo yatakapoanza rasmi. Akasema Ruby. Ruby, naomba mjitahidi sana katika kuwatafuta watu. Na kuhakikishia Mheshimiwa Rais lazima tutawapata tu. Hawezi Matayo, anaendelea vizuri. Good. Mheshimiwa Rais, vipi wanangu wanaendeleaje? Wanao wako salama, usiwe na hofu yoyote ile. Akajibu Festus.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuna taarifa yote kuhusiana na Fabian? Taarifa niliyoipata ni kwamba bado anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Ruby, I'm sorry I can't do anything right now to save him. Ni wewe na Matao ambao mnapaswa kuweza kufanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mnamsaidia Dr. Fabian. Mimi nikiingilia jambo hili nitaonekana kwamba nahusika pia. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, tutajitahidi kuweza kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunamaliza jambo hili na Fabian anakuwa huru. Akasema Ruby na kuagana na rais. How is he? Akauliza Matayo ambaye alikuwa amesimama nyuma ya Ruby bila yeye mwenyewe kufahamu. Ruby akashtuka na kugeuka ghafla. Umenishtua sana Matayo, akasema Ruby. So how is Fabian? Matayo akauliza. Bado anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano. Matayo, sisi ambao tunatakiwa kuweza kumsaidia mzee yule, vinginevyo atakuwa katika hatari kubwa sana. Akasema Ruby. Matayo akamsogelea akamshika begani na kusema, Ruby, I give you my word, we will save your husband. Akasema kwamba nakupa neno langu Ruby, tutamuokoa mume wako. I trust you Matayo. Akasema nakuamini, akasema Ruby. Wanao wako wapi? Matayo akauliza. Wako Ikulu. Ni sehemu pekee ambako naamini kwamba wanaweza kuwa salama, akajibu Ruby. Ruby, I'm sorry, mimi ndiye chanzo cha haya yote. Mlikuwa mkiishi kwa amani na furaha hadi nilipojitokeza na kuwaingiza katika matatizo haya. Na kwa hili Ruby, kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba hali hii inakwisha na mnarejea kuishi maisha yenu kwa furaha. Matayo akaita Ruby. Unasemaje Ruby? Akauliza Matayo, na Ruby akafikiria kidogo kisha akasema, sifahamu kitu gani ambacho nataka ukisema. By the way, how is Peniela? Mnawasiliana? Siwasiliana naye kwa muda mrefu sana, lakini naamini kabisa yeye na watoto wanaendelea vizuri. Pale mambo yatakapokuwa yametulia, nitawasiliana naye kujua maendeleo yao, akasema Matayo. Do you still love her? Akauliza Ruby kama bado nampenda Peniela. Hata kama nampenda, lakini mimi na yeye tumekwisha fika mwisho na hivi sasa anaendelea na maisha yake ya furaha kabisa, na inawezekana tayari amekwisha mpata mwanaume wa maisha yake. Bado ninamheshimu kama mama watoto wangu, lakini kuhusu mapenzi mimi na yeye huo ukurasa tumekwisha ufunga. Nini sasa mipango yako? Akauliza Ruby. Kuhusu nini? Utaishi mwenyewe hadi lini? Hutaki mwenza? Akauliza Ruby. Matayo akainamisha kichwa akafikiri na kusema, kama sintajisamehe kwa kuacha uende Ruby. Matayo, tafadhali usiseme hivyo. It is true, it was easy for me to let you go. Ulipoondoka uliacha moyo wangu na jeraha ambalo halitaweza kabisa kupona. Hiyo ndio sababu sitaki kabisa kuingia tena katika mahusiano mengine. Inawezekana ndo maisha ambayo niliyopangiwa mimi kuweza kuyaishi. Akasema Matayo, na Ruby akafuta machozi. Matayo, kwa nini lakini ukachukua maamuzi kama yale? Nilikupenda Matayo. Na nilikuwa tayari kuishi na wewe maisha aina yoyote yale. Hata mimi uliniumiza sana Matayo. Akasema Ruby. Ililazimu kufanya vile Ruby kwa sababu sikujua kwamba itanichukua muda gani kurudi tena nyumbani. Nisamehe kwa maumivu ambayo uliyopata, lakini hayo yamekwisha pita. Umeolewa sasa hivi tena mtu mwenye heshima kubwa sana. Hivyo tusijaribu kwa namna yoyote ile kutaka kufukua makaburi. Kilichobaki kwa sasa hivi ni kutazama maisha ya mbele yetu, akasema Matayo. Matayo, nakubali nimeolewa and I have a family which I love so much, lakini sijawahi kabisa acha kupenda hata mara moja. Utaendelea kuwa ni mwanaume wa pekee kabisa kuwahi kutokea katika maisha yangu. Hata Fabian hilo nalifahamu. Akasema Ruby, na wote wakabaki kimya. What about her? Akauliza Ruby. Nani? Matayo naye akauliza, Zari, unamwonaje? She is strong, anaweza kukabiliana na mikiki mikiki. Matayo akajibu. Isn't she beautiful? Akauliza kwamba sio mzuri. Akauliza Ruby. Una maana gani kuuliza hivyo Ruby? Sikupangii maisha yako Matayo, lakini kama utahitaji mwanamke wa kuanzisha naye mahusiano, na kushauri uwe na Zari. Kwa nini Zari? Matayo akauliza. Anakufaa sana. Ninakufahamu vizuri Matayo Murumbi, ndo maana nikasema kwamba Zari ni mwanamke anaweza kufaa sana. Hana mume? It's complicated. Complicated how? Zari ana tatizo la uzazi. Mchumba wake baada ya kugundua kwamba Zari hana uwezo wa kumzalia mtoto, amemwacha. She's going through very tough time right now. Try to be close to her. Can you do that for me? Akasema unaweza kufanya hivyo kwa ajili yangu, kujaribu kuwa karibu naye? Akauliza Ruby wakati Matayo akiwa anafikiria nini cha kujibu. Zari akatokea na kuwataka wakapate chakula. I will see what I can do. Akasema kwamba atacheki nini cha kufanya. Akajibu Matayo wakati wakiwa wanainuka kuelekea ndani kupata chakula. Simu ya Nabii Mkuu Kasiano iliita, akainua mkono akaichukua akaitazama mpigaji, kisha akainuka akakaa na kuipokea. John, nadhani tayari Matayo Mulumbi amekwisha fariki dunia, si ndio? Akasema Kasiano. Mkuu, imeshindikana. What? Amenusurika kwa mara nyingine tena, akasema Joel Mkizi. That's not true John. Ni kweli mkuu. Matayo amenusurika katika mlipuko wa bomu tuliokuwa tumelitega nyumbani kwa Zawadi. John, hamkujipanga vizuri? Mbona mlinihakikishia kwamba kila kitu kimepangwa vizuri na kwamba Matayo Mulumbi akiingia hatotoka?
Akauliza Kasiano. Mkuu, tulijipanga vizuri. Tuliweka kamera ndani ya kile chumba ili Matayo au mtu yote akishaingia ndani basi tumuone mara moja kisha tutegue bomu, lakini yule jamaa aliweza kufanikiwa kutoka ndani ya kile chumba kama upepo, wote tukashangaa. Akasema John, we missed him again. Akasema kwa ukali Kasiano kama tumemkosa tena. I'm sorry sir. Akasema John, na Kasiano akakata simu kwa hasira akaitupa kitandani. Nini kimetokea? Akauliza Rita mke wake aliyeshtuka kutoka usingizi na kumkuta mume wake akizungumza na simu. Matayo Mulumbi amenusurika tena, akasema Kasiano. Again? Akauliza Rita. Sifahamu kwa nini mtu mmoja amekuwa akituumiza vichwa kiasi hiki. Yaani kila pale tunapomuingiza katika mtego wetu anaponyoka. Huyu mtu lazima atakuwa anatumia dawa, sio bure. Mara mbili amenusurika katika mabomu tuliyokuwa tumemtegea. What kind of man is he? Eh? Akauliza kwa ukali Kasiano, ukapita ukimya, alafu Rita akasema, darling, this man Matayo Mulumbi is not who we think he is. Akimaanisha kwamba huyu Matayo Mulumbi sio mtu ambaye tunafikiri ndiye. Ni zaidi ya vile tunavyomdhania. Safari hii tumekutana na mtu wa tofauti na hivyo hata mbinu za kumtafuta lazima ziwe tofauti pia. Akasema Rita. Rita, siamini kama anaweza akatokea mtu mmoja akatuchezea kiasi hiki. I swear we must find him. We must show him who we are. Akimaanisha inabidi lazima na hapa tumtafute na tumuonyeshe sini akina nani. Akafoka Kasiano na kuichukua tena simu akampigia Paul Lewis. Hello boss. Akasema Paul. Paul, imetokeaje ile Matayo Mulumbi akaponyoka tena? Samahani kwa hilo boss. Akasema Paul. Paul, inawezekana mnalichukulia kirahisi sana swala hili. Matayo Mulumbi is very dangerous and if we are not serious he will take us down. Akimaanisha kwamba Matayo Mulumbi ni mtu hatari sana na kama tukichukulia poa atatuangusha huyu. Samahani sana bosi, na kuahidi kwamba haitaweza kutokea tena wakati mwingine. Akasema Paul. Kasiano alikuwa amefura kwa hasira. Mmefikia wapi kuhusu mkuu wa jeshi la polisi? Akauliza Kasiano. Tumedukua simu yake na kufuatia mazungumzo yake ya siku ya jana, amewasiliana na watu wengi, lakini kuna kitu ambacho kimetupa wasiwasi kidogo. Alipigiwa simu na rais akamuita Ikulu. Baada ya simu ile ya rais, simu iliyofuata aliyopiga mkuu wa jeshi la polisi ni kwa kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam akitaka mtuhumiwa Matayo Mulumbi ahamishwe kupelekwa katika gereza la Ruangwa na shughuli zote za kumwizi zitafanyika wakati mtuhumiwa akiwa gerezani. Baadaye IGP alimwandikia rais ujumbe kuwa safari imeanza bila kufafanua ni safari ipi. Lakini ukiangalia muda ambao ujumbe huu ulikuwa umetumwa unaendana na muda ambao Matayo Mulumbi aliondolewa pale kituoni. Ni IGP aliyempigia tena simu rais na kumfahamisha kuhusu kutokea kwa shambulio katika daraja ya Nyerere na Matayo Mulumbi kutoroshwa. Rais akaagiza kila juhudi zifanyike kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi anapatikana. Simu nyingine zilizokuwa zimefuata ni za kawaida tu kwa makamanda wa polisi kuasisitiza ufanyike uchunguzi wa kina na kubaini nani waliofanya shambulio lile. Hapo ndipo tulipokuwa tumefikia boss. Akasema Pona Kasiano akashusha pumzi. Asante sana Po, walau kidogo joto langu limeshuka kwa hiyo taarifa. Nini mawazo yako katika hayo ambayo mliogundua? Akauliza Kasiano. Ukifuatilia taarifa hii utaona kabisa kwamba IGP aliitwa Ikulu akaenda kuonana na rais, na baada ya hapo ndipo maelekezo ya kuhamishwa Matayo Mulumbi yalipotolewa. Kama haitoshi, bado IGP akamtaarifu rais kwa njia ya ujumbe kwamba safari imeanza. Mwisho akamjulisha kwamba limetokea shambulio. Hizi ni picha ambazo ukiziunganisha unaweza ukapata picha kwamba maelekezo ya kuhamishwa kwa Matayo Mulumbi inawezekana yalianzia huko juu, lakini bado hatuna uhakika, hivyo tunatakiwa kuweza kupata uhakika nani aliyekuwa amempa IGP maelekezo ya kumhamisha Matayo Mulumbi. Hapa picha inaonyesha kwamba ni rahisi, lakini lazima tuwe na uhakika, akasema Po. Po, asante sana kwa hatua hii kubwa sana. Walau kwa sasa hivi tunaanza kuona mwangaza wa jambo hili. Asante sana Black Mafia kwa kazi kubwa sana. Japo kuna wakati tunashindwa, lakini kwa hili mlilofanya mmenifurahisha sana. Endeleeni kuchimba zaidi. Nitawasiliana nawe tena baada ya muda, akasema Kasiano na kukata simu. Walau kidogo matumaini yanarudi, akasema Kasiano na kumuelezea mkewe kile alichoelezwa na Poa, halafu akachukua simu na kumpigia mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai David Chamwino. Halo Kasiano, akasema David. David, umelala? Ndio mkuu, tayari nilikuwa niko usingizini. Kuna taarifa gani? Amka David, sio wakati wa kulala. Kuna watu wanataka kutunyang'anya ugali wetu, hivyo lazima tupambane nao kuhakikisha kwamba hakuna anayethubutu kuweza kucheza na chakula chetu. Kuna mambo matatu. Kwanza kabisa, Matayo ameponyoka kwa mara nyingine tena usiku huu, hivyo hatujampata. Pili, nataka kufahamu kama ulizungumza na Dr. Fabian kama ambavyo ulikuwa tumepanga. Ndio Kasiano, nilizungumza naye na hakuweza kutoa ushirikiano wowote hata pale nilipokuwa nimemwambia kwamba nitamsaidia kuweza kumuondoa katika swala lile. Nilimpigia simu Po nikamueleza jambo hilo. Sawa, endelea na taratibu zako na hakikisha kwamba Anafikishwa mahakamani. Jambo la tatu ambalo nataka kuweza kukuambia ni ule wasiwasi wa Rita kuhusu uharaka wa kumhamisha Matayo Mulumbi. Black Mafia amefuatilia na kugundua kwamba IGP aliitwa Ikulu na baada ya hapo ndipo maelekezo ya kumhamisha Matayo yakatolewa. Baadaye mkuu huyo huyo wa jeshi la polisi akamtumia rais ujumbe mfupi akimjulisha kwamba safari imeanza, na hapa tunaamini ni safari ya kuweza kumhamisha Matayo, kwani muda ambapo ulikuwa umetuma ujumbe huo haukupishana sana muda ambao Matayo Mulumbi alikuwa anaondolewa pale kituo cha polisi kupelekwa gereza la Ruangwa, akasema Kasiano. Kwa hiyo maelekezo ya kumhamisha Matayo Mulumbi kumpeleka gerezani yalitoka Ikulu? Akauliza David. Bado tuna uhakika kama maagizo hayo yalikuwa yametoka Ikulu, lakini ukifuatilia utagundua kwamba IGP Yeremia alitoa maelekezo ya kuhamishwa kwa Matayo Mulumbi baada ya kutoka Ikulu ambako alikuwa amekwenda kuonana na rais. Tunachohitaji kwa sasa hivi ni kupata uhakika kama kweli maelekezo hayo yalikuwa yametoka Ikulu. David, I'm going to need your help. Akionyesha kwamba anahitaji msaada wako, akasema Kasiano. Anything you need, Kasiano. Akasema unachohitaji Kasiano. Akasema David. Wewe umekuwa ndani ya jeshi la polisi kwa muda mrefu na mambo mengi unayafahamu. Je, unafahamu kitu chochote kile ambacho kinaweza kikatumika ili kuweza kumfanya IGP atueleze ukweli? Maelezo ya kuweza kumhamisha Matayo Mulumbi alikuwa ametoka wapi? Nataka tusitumie nguvu katika swala hili, bali tutafute jambo lolote ile la siri ambalo linamhusu IGP na tumtishie kwamba tutalianika hadharani kama asipokubali kutueleza ukweli nani alimpa maelekezo ya kumhamisha Matayo Mulumbi. Nafahamu mtu mkubwa kama huyo hawezi kukosa siri. Do you know anything? Akauliza Kasiano. Ukapita ukimya mfupi, afu David akasema, nazifahamu siri zake chache, akajibu David. Good, tell me, akasema Kasiano. Miaka 4 iliyopita kabla Yeremia hajawa mkuu wa majeshi ya polisi, ilitokea kashfa moja kubwa sana baada ya wafanyabiashara wawili wa madini ya vito raia wa Kenya walipouawa na askari wakidaiwa kwamba walikuwa ni majambazi, na ikadaiwa kwamba walikuwa na bunduki za kivita aina ya AK-47 pamoja na silaha nyingine na kiasi cha fedha shilingi milioni 50 za Kitanzania. Ndugu za marehemu hao walikuja juu na kudai kwamba ndugu zao walikuwa wameuawa hawakuwa majambazi bali walikuwa ni wafanyabiashara wa madini, na ushahidi mkubwa ukatolewa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimetumika kuweza kulizima sakata lile. Ukweli ni kwamba wale jamaa hawakuwa majambazi, walikuwa ni wafanyabiashara, na walipouawa walikutwa na kiasi kikubwa sana cha fedha kipatacho shilingi bilioni 9 na milioni 558. Fedha hiyo yote ilichukuliwa na kugawanywa kwa askari waliokuwa wameshiriki tukio lile, na wengine hivi sasa wamekwisha acha jeshi na ni matajiri wakubwa sana. Yeremia wakati huo alikuwa ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Alichukua kiasi cha shilingi bilioni 4 ambazo alizihifadhi katika akaunti ya siri ya mke wake nje ya nchi. Hii ni moja kati ya siri zake kubwa ambazo nazozifahamu. Siri nyingine ni kwamba ana mtoto wa nje ya ndoa ambaye aliwahi kuhusika katika mauaji. Ulitokea ugomvi katika klabu, akampiga mtu risasi akamuua. Yeremia aliomba nilimalize swala hilo na mtuhumiwa akaachiwa baada ya kukosekana kwa ushahidi. Nadhani kwa mambo hayo mawili, endapo kama kitisho kwamba yataanikwa hadharani, lazima ataeleza kama rais anahusika katika swala hili la Matayo Mulumbi, akasema David. Asante sana David, lakini Yeremia anaonekana kwamba ni mtu wako wa karibu sana kiasi cha kushirikisha katika masuala yake nyeti kabisa. Huwezi ukatafuta namna ya kuweza kumshawishi akueleze kama kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusu kutoroshwa kwa Matayo Mulumbi? Kasiano akauliza. Kwa sababu mahusiano yetu sio mazuri sana baada ya kugundua kwamba na mahusiano na mwanawe wa kwanza ambaye naye ni askari polisi. Hakulipenda hilo na niko hapa katika nafasi kwa sababu nazifahamu siri zake, vinginevyo angekwisha niondoa zamani sana, akasema David. Sawa David, taarifa ulizotupa zinatosha sana. Tunaomba utupatie jina la mke wake na benki anakohifadhi hizo fedha ili tuanze kuzifuatilia usiku huu huu, akasema Kasiano, kisha wakaagana. Tunaanzisha vita mpya na dola. Tunaanza na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania. Haijalishi vita hii itakwenda hadi wapi, lakini lazima Matayo Mulumbi apatikane, Kasiano akamwambia mke wake, alafu wakachukua simu na kumpigia Po, akampa maelekezo nini ya kufanya. Saa 11 za alfajiri Kasiano aliamshwa kutoka usingizini na simu kutoka kwa Paul Lewis. Po, akasema Kasiano kwa sauti iliyojaa uchovu. Mkuu, tumefanya ile kazi ambayo ulikuwa umetupatia na tumefanikiwa kuweza kuipata akaunti ya mke wa IGP Yeremia nje ya nchi na jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 70. Akasema Po. Good job Po. Baada tu ya mapambazuko kila kitu kiendelee kama tulivyokuwa tumepanga, akasema Kasiano na kukata simu.
Saa 12:30 za asubuhi simu ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Yeremia Mwaipopo ikaita. Zilikuwa ni namba ngeni katika simu yake. Hello? Akaita Yeremia, heshima yako mzee wangu. Nzuri kabisa, nani mwenzangu? Akauliza IGP Yeremia Mwaipopo. Mzee, mimi ni mwandishi wa habari za kujitegemea. Akasema yule jamaa upande wa pili wa simu. Ndio ndugu mwandishi, unasemaje asubuhi? Akauliza Yeremia. Mzee, ni mazungumzo na wewe siku ya leo. Ndugu mwandishi, ukitaka mazungumzo na mimi unatakiwa ufuate taratibu rasmi za kiofisi. Mimi huwezi kabisa ukanipigia simu asubuhi nikiwa nipo kitandani na kuniambia kwamba eti unataka kuonana na mimi. Hiyo si adabu na sipendi kabisa mambo kama hayo. Ukitaka kuonana na mimi, hebu fuata taratibu zilizowekwa. Akasema AP Yeremia kwa sauti na ukali kidogo. Mzee, nazifahamu taratibu hizo, lakini shida yangu ni ya haraka kidogo na ndio maana nikaamua kukupigia tu simu moja kwa moja. Kijana, nimekwisha kuambia kama una swala lako na unataka kuniona tafadhali fuata taratibu zilizopo. Na siku nitafuta kihunihuni namna hii. Tena nakuomba iwe ni mara ya mwisho kunipigia simu kijana namna hii na kuomba kuonana na mimi. Akasema IGP Yeremia na kukata simu kwa hasira. Kuna nyakati huwa nawachukia sana waandishi wa habari. Anapiga simu mapema namna hii na anataka tu kuonana na mimi akizani kwamba mimi ni mtu ambaye unaweza kunipata muda wote unaotaka. Hawa ndio wale ambao wanaoitwa makajanja. Hawajui hata kuweza kutafuta habari. Hajui kufuata taratibu ili waweze kupata habari. Ameniuzi sana huyu. Akawaza IGP Yeremia kabla hajaweka simu yake mezani ikaanza kuita. Alikunja sura na kupokea kwa hasira yake kijana. Nakupa onyo usiendelee kunichezea. Nitakutafuta na kukuchukulia hatua kali sana. Naomba hiyo ni mara ya mwisho. Akasema IGP na kukata simu akiwa amekunja sura kwa hasira. Baada ya sekunde chache ukaingia ujumbe katika simu yake akafungua na kusoma. Mzee, nataka kuzungumza nawe kuhusiana na suala la mauaji ya wale wafanyabiashara wa madini miaka 4 iliyopita na fedha zilizoko katika akaunti ya mkeo nje ya nchi. Ujumbe ule ulimfanya IGP Yeremia apatwe na mshtuko mkubwa. Akarudia kusoma ujumbe ule huku mapigo ya moyo wake yakiwa yanamwenda mbio mbio kutokana na mshtuko ule alioupata. Who is this devil? Akimaanisha kwamba ni shetani gani huyu? Akajiuliza akiwa amekunja sura. I will destroy this insect. Akasema kwamba nitamsigina huyu mdudu. Akasema kwa hasira sana. Huyu jamaa anajitafutia matatizo huyu. Akaendelea kuwaza na mara simu ikaanza kuita, akaitazama ikiita na kukatika, ikaanza kuita tena. Kijana, nakupa onyo la mwisho kwamba unaelekea katika tanuru la moto. Waliokutuma jambo hili wamekudanganya sana na utapotea. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Wenzako kama wewe wamekwisha potea kwa mambo ya udakudaku tu kama mbona unayafanya wewe. Akasema kwa ukali Yeremia. Mzee, utapokea ujumbe wa maelekezo mahala pa kukutana na endapo kama usipotokea kwa muda nitakao nimekueleza basi usinilaumu. One more thing, usisubutu kunitisha au kutaka kutuma askari kunikamata. Utakuwa umeharibu sana ise. Kwani ndani ya sekunde chache tu nchi nzima itafahamu siri zako zote, ikiwamo ya mtoto wako wa nje ya ndoa ambaye alikaribiwa na kesi ya mauaji lakini ukatumia nguvu yako kuimaliza kesi hiyo. Mkeo anafahamu kama una mtoto wa nje ya ndoa? Akauliza yule jamaa na kuzidi kumpandisha hasira IGP Yeremia. Mzee, naomba ufuate maelekezo nitakayokuwa nimekupa ili tuzungumze, na baada ya hapo utasikia tena simu yangu na kila kitu kitazikwa na utaendelea na maisha yako kama kwa amani. Akasema yule jamaa na kukata simu. Baada ya sekunde chache ukaingia ujumbe uliomwelekeza IGP Yeremia muda na mahali pa kukutana na mtu yule aliyekuwa amempigia simu. Mambo gani ambayo yananitokea? Huyu jamaa anaongea kwa kujiamini sana, inaonekana kwamba ana ushahidi kabisa wa kutosha. Amezifahamuje siri hizi? Akajiuliza IGP Yeremia. Huyu jamaa lazima kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwangu, na kama nikimkubalia matakwa yake basi nitakuwa ni mtumwa wake. Lazima nimuoneshe uwezo wangu kiroboto huyu. Nitamuonesha mimi ni nani na lazima atanieleza amepata wapi hizi taarifa ambazo ni siri kubwa sana. Nitamfundisha adabu ili iwe ni fundisho kwake na wenzake wenye tabia kama zake za kuweza kufuatilia maisha ya watu. Ninawachukia sana waandishi wa habari mimi. Akawaza akiwa amefura kwa hasira. Mateo Murumbi ndiye alikuwa wa kwanza kuamka asubuhi na kuanza kuzunguka nje ya nyumba ya Zarina akisubiri waamke na hakutaka kabisa kuwasumbua. I miss my home. Nizani safari hii nakuja kupumzika nyumbani, lakini aisee nimejikuta tena katikati ya kadhia zito sana. Lini maisha yatakwisha na mimi niishi maisha ya furaha na amani kama wenzangu? Akajiuliza akiwa amesimama akiwatazama ndege ambao walikuwa wakiruka na kutua bustanini. Good morning Mr. Murumbi. Ikasikika sauti ya Zarina ambaye alikuwa yuko mlangoni. Matata aligeuka na kumfuata. Good morning Zari, unaendeleaje? Ah, naendelea vyema tu kabisa. Vipi wewe, unaendeleaje? Naendelea vizuri pia. Ruby amekushamka? Ndio, lakini anafanya maombi ya asubuhi. Ni vizuri kufanya maombi kwa niaba yetu ili Mungu atutangulie katika siku ya leo ambayo naamini kabisa itakuwa ni ngumu sana. Hatuwezi kushinda vita bila kumtanguliza Mungu, akasema Matayo.
Wakati kwa tunamsubiri Ruby, nitakwenda kuandaa kifungua kinywa, akasema Zali na kuelekea jikoni. Matayo akaenda katika chumba chake akajiweka tayari kwa ajili ya kuikabili siku. Baada ya kujiandaa, Matayo akaelekea sebuleni na kuwasha runinga, akataka kufuatilia habari za magazeti ili kupata picha ya kile kinachoendelea mtaani. Habari kubwa iliyokuwa imepamba vichwa vyote vingi vya habari vya magazeti siku ile ilikuwa ni tukio la kushikiliwa kwa rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo kwa tuhuma za mauaji na dawa za kulevya akishirikiana na Matayo Murumbi. Habari nyingine kubwa ilikuwa ni tukio la kutoroshwa kwa Matayo Murumbi. Sikutegemea kabisa kama siku moja Fabian angekuja kuchafuliwa namna hii. Hii ni kashfa kubwa sana ambayo amezushiwa. Alafu hao waandishi wa habari inaonekana kama vile wanatumiwa na hawa jamaa, kwani karibu wote wameiweka habari kama ndo habari kuu ili tu kuweza kumchafua Dr. Fabian. Akasema Ruby ambaye naye alikuwa anafuatilia habari za magazeti. Yote ni kwa sababu yangu mimi, na kuahidi Ruby kwamba tutalivuka ile, tutalimaliza na Dr. Fabian atakuwa huru na tutalisafisha jina lake. Naomba uniamini, akasema Matayo. Kisha wakaelekea kupata kifungua kinywa. Baada ya kupata kifungua kinywa, wakaingia katika chumba ambacho ndiko mipango yote ya operation yao ilikuwa inafanyika. Ladies, leo ndo leo. Ni moja kati ya siku zile ngumu kabisa hasa kwangu. Natafutwa na jeshi la polisi na vile vile natafutwa na wale jamaa zetu, hivyo tusitegemee urahisi. Hata hivyo ninawaka kabisa kama mambo yatakwenda vizuri. Kwa kuwa tumemweka Mungu mbele yetu, akasema Matayo. Mzizi wa haya yote yanayoendelea leo hivi sasa ni Naomi Bambi ambaye jina lake halisi ni Zoe Adam Watwila. Akasema Matayo kinachola ubaoni. Hatufahamu mambo mengi kuhusu Naomi, ila tunachokifahamu ni kitu kimoja tu, kwamba hakuwa na tatizo la akili. Hii ni kwa mujibu wa Zawadi ambaye ndiye aliyemchoma sindano ya kumfanya aonekane kwamba ni mgonjwa wa akili. Kwa ndiye chimbuko la haya yote, basi lazima tumchunguze na kumfahamu kiundani sana huyu Naomi au Zoe. Wazazi wake pia wamekwisha fariki. Hata hivyo leo tunakwenda nyumbani kwao kujaribu kupata taarifa za kina kuhusiana na Zoe. Baada ya hapo tutajua nini ambacho kitafuata. Ruby, wewe utabaki hapa nyumbani. Utakuwa unatufuatilia kutumia mfumo wa SNSA. Mimi na Zari tutaingia mtaani. Hata hivyo going to need a backup from SNSA. Matayo akatoa maelekezo na bila kupoteza muda Zali akaomba makomando wanne wafike pale nyumbani kwake kwa ajili ya kuwafuata katika mizunguko yao ile ya siku. Mlango wa chumba cha mahabusu alimo Dr. Fabian Kelelo ukafunguliwa, akaingia David Chamwino. Umeamkaje Dr. Fabian? Akauliza David. David, walikupa kiasi gani ya watu ili uniangamize namna hii? Akauliza Dr. Fabian. Sikiliza Dr. Fabian. Mashtaka dhidi yako yanaandaliwa na utafikishwa mahakamani kusomewa mashtaka ya kushiriki katika mauaji ya mkuu wa gereza la Kimondo na vile vile kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Hii ni kesi mbaya sana Dr. Fabian, na huna namna ambavyo unaweza kuponyoka kifungo hiki kwani ushahidi ni mzito sana. Kwa mara ya mwisho kabisa nataka uniambie wapi alipo mke wako. Naamini mkeo anafahamu mahali alipo Matayo Murumbi na kuhakikishia kwamba mkeo atakuwa salama, kwani tunachokihitaji ni taarifa tu za mahala aliko Matayo. Last chance Dr. Fabian. Akasema David kwa nafasi ya mwisho. Dr. Fabian akamtazama kwa hasira sana. David, hayo unayofanya iko siku atakurudia. Akasema Dr. Fabian, na David akatikisa kichwa akasikitika sana. Dr. Fabian, umepoteza nafasi pekee ambayo ulikuwa umeipata. Nitakapotoka hapa sitakuwa na uwezo wa kuweza kusaidia tena. Hivyo kama una lolote lile la kusema, muda ndio sasa. Akasema David, lakini Dr. Fabian hakumjibu chochote kile. Dr. Fabian, kwa sasa hivi hakuna mwingine atakayeweza kusaidia, ni wewe peke yako unayetakiwa kuweza kufanya juhudi za kujitoa kitanzini. Akasema David. Go to hell David. Akamwonyesha nenda kuzimu David. Akasema Dr. Fabian kwa hasira sana. Dr. Fabian, usinilaumu mimi tafadhali, kwani haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Umeshindwa kujisaidia mwenyewe pale ambapo ulikuwa umepata fursa. Akasema David na kutoka mle ndani, alafu akarejea. Kuna kitu ambacho nimekisahau kujulisha. Kamishna Jenerali wa magereza Chambao Mnenge amekutwa amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo. Akasema David na kumshtua sana Dr. Fabian. Chambao amekufa? Dr. Fabian akauliza. Ndio, amefariki dunia kwa shinikizo la damu. Dr. Fabian, hili swala ni zito sana. Akasema David na kutoka. Dr. Fabian akaingiwa na hofu kubwa sana. Siamini kama Chambao amekufa kifo cha kawaida. Nina wasiwasi kabisa jamaa wamemuua kwa kuhofia kwamba anaweza akasema kile ambacho anachokifahamu kuhusiana na wao. Kwani waliwasiliana naye na kumtaka amkabidhi Deusi Mtege na wakaenda kumuua. Ni akina nani ya watu? Akajiuliza Dr. Fabian. Nimeanza kuingiwa na hofu, lakini naamini kabisa Ruby na Matayo huko waliko hawalali, wanahakikisha kwamba wanawafahamu watu hao ni akina nani, pamoja na kunitoa katika hiki kitanzi ambacho nilichovishwa. Wao pekee ndio ambao wanaonipa imani na nguvu ya kuweza kuvumilia yote. Mungu atawaongoza na watafanikiwa kuweza kuwapata wahalifu.
Akasema Dr. Fabian. Mkuu wa jeshi la polisi aliwasili ofisini kwake. Siku hii hakuonekanika kuwa katika hali ya kawaida. Alionekana kusumbuliwa na jambo. Alipoingia ofisini kwake alijiegemeza kitini akavuta pumzi ndefu. Bado nawaza, yule jamaa amezifahamu siri zangu mimi? Akajiuliza. Hili ndio swali ambalo lilikuwa linamuumiza mno kichwani toka alipokuwa amepigiwa simu na mtu yule aliyejitambulisha kwamba ni mwandishi wa habari. Kitu gani ambacho anakihitaji huyu mtu hadi akataka tuonane? Watu kama hao wanachokihitaji mara nyingi waga ni fedha. Nilifikiria kumuua, lakini ni vipi kama anao wenzake na wakalianika swali hili hewani? Akaendelea kujiuliza maswali. Na wasiwasi wezekana miongoni mwetu kuna mtu ambaye amevujisha siri. Fedha za wale wafanyabiashara ziligawanywa kwa watu 10 na wengine hivi sasa tayari wamekwisha acha jeshi na wanafanya biashara zao tu, na nahisi kabisa kwamba kuna mmoja wao amevujisha siri ili kuweza kunikamua fedha. Nitahakikisha kwamba ninamtafuta na kumfahamu mtu huyo ni nani. Akawaza IGP Yeremia Mwaipopo, alafu akachukua simu na kumpigia David Chamwino. Mkuu, habari za asubuhi, akasema David baada ya kupokea simu. Habari nzuri kabisa David, kuna jambo la muhimu sana ambalo nataka kuagiza ulifanye. Na kusikiliza mkuu, akasema David. Nataka uwakusanye watu wote ambao walikuwa wamepata mgao wa Wakenya. Nataka kuweza kuzungumza nao jioni ya leo. Hakikisha hakosekani hata mmoja, akasema IGP Yeremia. Mkuu, umenishtua kidogo, kuna nini kwani? Nini, ni muda mrefu sana umepita. David, fanya nilichokuelekeza. Nataka wote wawepo jioni ya leo, akasisitiza Yeremia na kukata simu. Lazima kuna mmoja wao ambaye ametoa siri hii na lazima nimfahamu. Akawaza na kutazama saa yake. Muda ambao yule jamaa amenitaka nikaonane naye unakaribia. Nataka kuweza kufanya maamuzi, je, niende au nisiende? Akajiuliza. Ngoja niende nikamsikilize, vile vile nimfahamu ni nani na anataka nini. Akawaza Yeremia na kutoka akaanza safari ya kuelekea mahali ambako alikuwa ameelekezwa na yule jamaa kwamba wakutane. Basi msikilizaji, gari la Zarina likasimama nje ya nyumba nzuri ambayo ilikuwa ni ya mchungaji Adamu Watwila. Kwa mbali gari la makomando wa 4 wa SNSA wanaofuatilia akina Matayo nalo likawa limesimama. Ruby, tumefika. Tunataka kuingia ndani. Matayo ambaye alikuwa ameweka kifaa cha mawasiliano sikioni akawasiliana na Ruby. Asubuhi alikuwa amevaa fulana nyeusi pamoja na jaketi jeusi, alafu akavaa kofia nyeusi pia, na kidevuni akabandika ndevu za bandia ili kubadili muonekano wake. Zari aliyekuwa amevaa suruali ya jinsi nyeupe na raba zenye mchanganyiko wa rangi akafungua mlango na kushuka. Matayo naye akashuka, wakaelekea getini na kugonga. Baada ya dakika chache, msichana mmoja ambaye alikuwa na mikono iliyokuwa imeloa maji akajitokeza na kuwakaribisha. Hapa ni nyumbani kwa mchungaji Adamu Watwila? Akauliza Matayo. Simfahamu huyo mtu, akajibu yule msichana. Kwani ni nani? Mimi hapa ni mtumishi wa ndani, nimeanza kazi mwezi uliopita. Oh, sawa. Mwenyeji tumewakuta? Akauliza Matayo. Baba yuko kazini lakini mama amesafiri Ulaya. Unaweza ukatusaidia namba zake za simu tafadhali? Akauliza Matayo. Na yule msichana akaenda ndani. Baada ya muda akarejea akiwa na karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa namba za simu. Wakamshukuru na kurejea garini. Matayo akampa Zari zile namba akaziandika katika simu na kupiga. Ikaita, halo. Ikasema sauti upande wa pili. Halo, habari yako ndugu yangu? Nzuri kabisa. Nani mwenzangu? Naitwa Zarina, ni mwandishi wa habari. Ndio Zarina, unahitaji nini? Na mazungumzo nayo mafupi tu, nimefika hapa nyumbani kwako na kupewa namba zako na mtumishi wako wa ndani. Nielekeze ulipo nikufuate tafadhali, akasema Zari. Nini ambacho nakitaka Zari? Kuna mambo nataka tuzungumze kuhusiana na mchungaji Adamu Watwila. Mambo gani hayo? Hatuwezi kuzungumza simuni, naomba tuonane tafadhali, na nakuahidi kwamba hatutachukua muda wako mwingi, akasema Zari. Na yule jamaa akamwelekeza mahala alipo, wakawasha gari na kuondoka. Matayo akawajulisha makomando kwamba walikuwa wanaondoka na waendelee na kazi ya kuweza kuwafuatilia. Kwa kufuata maelekezo aliyokuwa amepewa, alifika hadi katika kampuni ya kutengeneza maji, kisha Zari akampigia simu yule jamaa ambaye alikuwa ametoka na kuwafuata. Zari akafungua mlango wakasalimiana. Matayo naye akafungua mlango kashuka. Yule jamaa hakuwa amemtambua kutokana na muonekano wake kubadilika kabisa. Hello, naitwa Msafiri Twale, niko na Zarina hapa. Karibuni sana, akasema yule jamaa na kuwachukua akawapeleka ofisini kwake. Karibuni sana jamani, mimi naitwa Ezekiel Watwila, ndiye mmiliki wa kiwanda hiki hapa cha kutengeneza maji ya kunywa. Ninyi wenzangu mnatokea wapi? Kama nilivyokuwa nimekueleza simuni, sisi ni waandishi wa habari na wa kujitegemea, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na mchungaji Adam Watwila. Kabla ya yote, wewe na yeye mna mahusiano yoyote? Ndiyo, mimi ni mdogo wake. Baada ya kufariki mimi ndo ambaye ninaishi katika ile nyumba yake, na hiki hapa ni kiwanda changu cha kutengeneza maji Imeanza muda sio mrefu sana na ndio maana mnaona kabisa bado ujenzi unaendelea. Nini mnataka kukifahamu kuhusiana na Adam? Akauliza Ezekiel. Unaweza kutueleza kwa kiufupi tunacho kilichosababisha kifo cha mchungaji Adam Watwila? Matayo akauliza. Adam alipata ajali akiwa na gari la Nabii Kasiano wakati akiwa anaelekea Morogoro. Tairi moja la mbele lilipasuka na kwa kuwa walikuwa hapo katika mwendo mkali sana, basi gari likapinduka mara kadhaa na kupelekea kifo chake yeye pamoja na mke wake ambaye alikuwa ameambatana naye katika safari hiyo. Poleni sana. Asante, tumekwisha poa. Morogoro alikuwa anakwenda kufuata nini? Zarina kauliza. Nakumbuka alinipigia simu wakati akiwa amefika Mbezi akaniambia kwamba amepata safari ya ghafla ya kwenda Morogoro, hivyo akanitaka niende nyumbani kwake kuhakikisha kwamba kuna kupo salama hadi atakaporejea. Nilimuuliza kwamba anakwenda kufanya nini Morogoro muda ule. Je, ni kwa shughuli zake za kiuchungaji? Akanijibu kwamba atakuja kunieleza kila kitu hapo amerejea, kwani kuna mambo mazito sana. Hiyo ndio ilikuwa ni mara ya mwisho kabisa mida ya saa 1 jioni. Zikaja taarifa kwamba alikuwa amefariki dunia, akasema Ezekiel. Ameacha watoto wangapi mchungaji Adamu? Akauliza Matayo. Mchungaji Adamu alikuwa na mtoto mmoja tu wa pekee alikuwa anaitwa Zoe ambaye naye alikwisha fariki dunia. Da, nini kisababisha kifo cha huyo mtoto wake? Akauliza Matayo. Huyo mtoto alipata na matatizo ya akili. Unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na huyo mtoto wa mchungaji Adamu? Je, matatizo hayo ya akili yalianzaje? Huyo mtoto alikuwa anasoma katika shule moja hivi ya kimataifa ya wasichana ya Danisa. Alipata ufadhili kutoka kwa kanisa ambalo alikuwa anahudumu baba yake, ambalo lina kawaida ya kuweza kuwapatia ufadhili wa masomo katika shule mbalimbali watoto wa wachungaji na watoto wa baadhi ya waumini wasiokuwa na uwezo wa kugharamia elimu. Akasema Ezekiel na kunyamaza kidogo, alafu akasema, nilipo taarifa za kufariki kwa wazazi wake, nilikwenda moja kwa moja shuleni kwao kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa na kumchukua kumrejesha nyumbani. Nikipata taarifa ambazo zilinishtua sana. Niliambiwa kwamba Zoe alitoweka pale shuleni na hajulikani alipo. Niliambiwa kwamba baba yake alikuwa ameitwa na uongozi wa shule kwa ajili ya kuweza kufahamishwa mambo kadhaa kuhusiana na mtoto wake. Na hapo ndipo mwanae alipokuwa ametoweka na hakujulikana alikokuwa ameelekea. Zoe hakuonekana hadi baada ya mazishi ya wazazi wake, ndipo alipokuwa ameokotwa kituo cha basi akiwa amechanganyikiwa na akapelekwa kanisani kuombewa. Tulitaarifiwa tukaenda mara moja na kumkuta kweli binti yetu akiwa amechanganyikiwa na anazungumza maneno yasiyoeleweka. Tukaomba ili tumpeleke hospitali na tunashukuru sana Nabii Mkuu Kasiano akajitolea kugharamia matibabu na kumpeleka hospitali. Wakati vipimo vikiendelea, tukaambiwa kwamba Zoe ameponyoka, waliokuwa wamemshikilia akakimbia na kujirusha gorofani akafariki dunia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa ndani ya wiki moja tukapoteza familia nzima, akasema Ezekiel. Poleni sana, akasema Zarina. Asante sana, akajibu Ezekiel. Nataka kufahamu, je, huyo Zoe alishawahi kuwa na matatizo yote yale ya akili wakati akiwa mdogo? Hicho ndicho ambacho kinachoshangaza, kwani Zoe alikuwa ni binti mwenye akili nyingi sana na hakuwahi kabisa kuwa na matatizo yote yale ya akili. Kuna taarifa yote ambayo mliwahi kuipata kutoka kwa madaktari kuhusiana na ugonjwa wa Zoe? Akauliza Matayo. Nataka kwanza kufahamu ndugu zangu, dhumuni lenu ni nini kuhusiana na haya mnayoniuliza? Akauliza Ezekiel. Kuna mwenzetu mwandishi wa habari alifariki dunia kwa kuwa na mpenzi wake. Katika kupekua baadhi ya nyaraka zake tukagundua kwamba alikuwa anachunguza swala hili la Zoe Adamu Watwila, lakini hakuweza kulifikisha mwisho, na ndipo na sisi tulipoamua kuweza kuanza kulichunguza jambo hili, na ndio maana tumeona kwamba tuanze kwanza kwa kumfahamu Zoe ni nani, na sisi tuendelee na pale alipokuwa ameishia yeye, akasema Matayo. Nawashukuru sana kwa maamuzi yao mliokuwa mmeyafanya, lakini napenda niwaeleze ukweli ndugu zangu. Hili swala la Zoe ni swala lenye utata mkubwa sana. Kwanza kabisa, baada tu ya Zoe kufariki dunia kwa kujirusha gorofani, siku chache baadaye tukafuatwa na mwanasheria mmoja hivi akatueleza kwamba kuna mtu yuko gerezani, gereza la Uwangwa, ametuma kwamba ana taarifa kuhusiana na Zoe. Tulimfuata mwanamke huyo, lakini cha kushangaza tulipokuwa tumefika akabadilika na kukataa kabisa kutueleza chochote kile. Siku chache baadaye akatufuata mwandishi mmoja hivi wa habari. Nikazungumza naye na nikamuelezea pia kuhusiana na yule mwanamke wa gereza la Uwangwa ambaye alidai kwamba anazo taarifa za kuhusiana na Zoe. Akasema atafanya jitihada za kwenda kumuona mwanamke huyo, lakini siku chache baadaye nikasikia kwamba mwandishi huyo ameuawa na mpenzi wake. Hapo ndipo kila mtu alipoanza kuliogopa jambo hili na watu wakatushauri kwamba tuachane nalo kabisa, kwani tunaweza kumalizika wote. Hakuna aliyehusika tena na kufuatilia swala hilo, tukaliacha kama lilivyo hadi sasa ambapo mmejitokeza ninyi na kutaka kuliendeleza, lakini napaswa tu kuwatahadharisha mapema kabisa kwamba hili jambo ni la hatari na hata si wenyewe hatuelewi kabisa kuna nini ambacho kipo katika jambo hili. Akasema Ezekiel. Tumekuelewa Ezekiel, na tunaahidi kwamba tutalichunguza jambo hili kwa undani zaidi na kila hatua tutakayo tumepiga tutawashirikisha, na kila tutakapohitaji msaada wako basi tunaomba tafadhali tusaidie, akasema Matayo.
Mimi niko tayari kuwasaidia kwa lolote mtakalolihitaji muda wote ule, akasema Ezekiel. Asante, tunashukuru. Tunakuomba pia usimueleze mtu yoyote ule kuhusiana na haya mazungumzo yetu, akasema Matayo na kuchukua kadi ya biashara ya Ezekiel yenye namba zake za simu, kisha wakaondoka kurejea tena katika gari lao. Team B report, akasema Zali akiwataka makomando wa SNSA watoe taarifa kama wakati wao wako ndani kuna hatari yoyote ile kumejitokeza. Hakuna tatizo lolote lile, kila kitu kiko sawa, akajibu kiongozi wa timu ile. Ruby, unanipata? Akauliza Matayo huku Zali akiwa anawasha gari. Nawapata vyema kabisa. Good. Nadhani kwamba umefuatilia mazungumzo yetu na Ezekiel. Kuna chochote ambacho umekipata kufuatia mazungumzo yale? Akauliza Matayo. Ezekiel ametupa mwanga, lakini bado tunarudi pale pale kwa Zoe na au Naomi Bambi. Huyu ndiye chimbuko la haya yote yaliyotokea, akasema Ruby. Kwa upande wangu nimepata picha, hata vifo vya wazazi wake pia yawezekana vilikuwa vimetokea kwa sababu yake. Na wasiwasi na ajali iliyo wazazi wake, akasema Zali. Me too, ajali hiyo na wasiwasi nayo sana. Na ndio maana kituo kinachofuata ni kanisa la Injili la Wokovu kubwa, ni kutaka kujua kile kilichompeleka mchungaji Adam akafunga safari ya Morogoro tena akiwa na mke wake. Ezekiel alisema kwamba gari ambayo Adam alipata nayo ajali ni ya Nabii Mkuu Kasiano. Tunatakiwa kuweza kumpata huyu mtu, atatusaidia kufahamu kilichokuwa kimempeleka Adam Morogoro ni kitu gani. Akasema Matayo, na safari ya kuelekea katika kanisa la Injili la Wokovu linaloongozwa na Nabii Mkuu Kasiano Muyenzi ikaanza. Msikilizaji, hebu muonye Matayo. Muonye Matayo, muonye hapa na huyu Zari wake huyu. Zarina, kama watarudi salama huko sijui. Lakini majibu tunayo katika sehemu ya 11, sio 11, msimu wa pili bwana. Ni katika msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Scandal ni Kashfa. Eti unaenda kumhoji Nabii Mkuu Kasiano. Msikilizaji, tunamjua Nabii Mkuu Kasiano mambo yake. Anasema kwamba yani kama ningekuwa ni nabii wa kweli, lakini sasa si mnajua. Basi tumeishia hivyo msikilizaji. Ndani ya SMX hapo msimu wa pili upo. Walipofika kwa Nabii Kasiano mambo yalikuwaje? Yaani kwamba wanajiingiza kwenye mdomo wa mamba, kinachobaki mamba afumbe tu mdomo wa biashara iishe. Maana kinachokuja kuwakuta. 0677062012 ni WhatsApp, lakini Simulizi Mix hapo kule sehemu ya kwanza na pili, msimu wa pili iko kule. Mambo mengine burudani na kuendelea. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.